Namba moja. Hii ndiyo lugha yetu asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika Lulu za Kiswahili. Hiki ni kipindi kinachokupa fursa ya kuzungumza na kujionea na kuona masuala mbalimbali yanayohusiana na historia, maendeleo, lakini pia na umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika maisha yetu ya kila siku. Na leo tunazungumza kuhusu mchango wa kazi za fasihi katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Tumekuwa na mada nyingi ambazo tulikuwa tukizungumza, lakini leo tumeona tujielekeze kidogo katika kuzungumza kuhusiana na vitabu, ingawa tutagusia pia tanzu nyingine za fasihi. Na hapa studio ninao wageni. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Karibu tena Tanzania.
Asante sana, nimefurahi sana.
Sema kweli, sasa naona kama Uingereza imekumeza kidogo. Unaanza kufanana kama Mwingereza kidogo.
Kwa sababu ya baridi.
Sababu ya baridi.
Sasa kubadilika.
Sawa, karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe. Nilikuona hivi majuzi kwenye lile kongamano ulizungumza pale.
Ndio.
Nikasema kabla hujarudi London kudake tuje tuzungumze kidogo.
Ndio. Nimefurahi sana.
Karibu sana. Hebu tuambie kwanza, nilivyosema London, na bila shaka watu wana shauku ya kusikia maendeleo ya Kiswahili huko ughaibuni, maana yake ninyi ndio mabalozi wetu.
Sawa.
Naam.
I mean, bila shaka sasa hivi Kiswahili kimekuwa ni lugha ya Afrika. Kwa hivyo mimi ninapofundisha hapa SOAS University of London, tunaona kwamba kuna wanafunzi wengi zaidi ambao wanataka kujifunza Kiswahili.
Sawa sawa.
Kuna wakati zamani ilikuwa wanafunzi wanataka kujifunza Kiswahili ni wale wazungu, Waingereza, wanatoka nchi za Ulaya.
Sawa.
Lakini kwa miaka kama miwili mitatu sasa hivi unaweza kuona kwamba wanafunzi wa Kiafrika kutoka Nigeria, kutoka Uganda pia wanataka kujifunza. Alafu tumeona pia kwamba ile siku ya Kiswahili ya dunia tarehe 7 Julai inaadhimishwa London na inaadhimishwa kwenye House of Lords ambayo ndio kama bunge ya wazee wa Uingereza.
Sasa.
Kwa hivyo bila shaka Kiswahili kinakuwa na kinatambulika sana Uingereza.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwenye upande wa vyuo kwa mfano, ukiachilia mbali vyuo, alinisimulia rafiki yangu mmoja akasema kuna maeneo pia London pale ukipita usije kwa thubutu kumsema mtu kwa Kiswahili.
Ndio. Kweli kweli kabisa. Kama London Mashariki, haya maeneo ya Barking, kuna Kiswahili kila mahali. Ukiingia kwenye supermarket, kwenye maduka ni Kiswahili.
Sawa sawa.
Na pia tunapokwenda nje ya London, mfano Milton Keynes, Leicester, kuna jamii nyingi za watu ambao wanasema Kiswahili. Na si kwamba tu wanatoka sijui Tanzania au Kenya, wengine wanatoka Burundi, wanatoka, wao wanasema Kiswahili. Ndio, bila shaka.
Bila shaka mambo yanaenda vizuri. Na kwa upande wa kusomesha huko kwenye vyuo.
Ndio.
Hapa nimeona chuo kinavyoitwa kina African Studies.
Studies.
Kuna kozi maalum ambazo zinahusu lugha ya Kiswahili.
Ndio. Kwa mimi hapa ninapofundisha kuna programu maalumu ya Kiswahili na ile programu inakuwa ni ya miaka 4. Kwa hivyo unakuja, unaweza ukaja kwamba hujui Kiswahili kabisa, unajifunza kwa miaka 2, halafu unaweza kuchagua kwenda kwa wiki 6 Unguja, Zanzibar, sababu sisi hapa tuna ushirikiano na SUZA, University ya Zanzibar.
Sawa sawa. Chuo cha Taifa cha Zanzibar.
Wanafunzi wetu Ndio, wanakuja Zanzibar, wanakuwa pale kwa wiki 6, wanasoma, wanaishi. Au kama hutaki hivyo, unaweza ukaja kwa mwaka mzima. Kuna wengine wanakuja mwaka mzima. Kwa hivyo wiki 6 inakuwa labda kwa mwanafunzi ambaye labda kipesa anataka tu muda mfupi, lakini wale ambao wanataka kuendelea na Kiswahili wanakuja kwa mwaka mzima. Na ndio, yeah.
Asante mkurugenzi, daktari, tutarejea tena kwako. Labda nielekee kwa ndugu yangu Nyota.
Mkuki.
Si tumezoea kuita Mkuki na Nyota. Ukisema Mkuki peke yake unaona kama Kama kuna kitu kimepungua.
Kuna kitu kina miss. Kimepungua.
Karibu. Mmekuwa na kwa kiasi kikubwa mmetoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya Kiswahili hasa kwenye upande wa uchapishaji.
Naam.
Lakini pia ukiachilia mbali uchapishaji tumekuwa tukiona vitabu vyenu vimevuka mipaka, na kuna wakati ukienda, nilienda Makerere siku moja nimekutana na vitabu vinasomwa huku vina Mkuki na Nyota. Hebu tuambie kuhusu kazi za fasihi kwa namna ambavyo mmetoa mchango katika kuwasaidia waandishi.
Naam. Naam, sisi tangu mwanzo tuliasisiwa kufanya kazi za kiutamaduni. Kazi za fasihi, sanaa na mambo yote, uandishi. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya nguzo kuu za kampuni yetu ya kuchapisha.
Sawa.
Na miaka yote tumekuwa tukishirikiana na waandishi kujaribu si tu kuboresha na kuendeleza maandishi yao, lakini kuhakikisha tunafikisha mbali iwezekanavyo. Na hususan katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu tumejua kabisa kwamba kama tunataka kuwafikia wengi na maandishi na hadithi zetu wenyewe, basi lazima tutumie lugha ambayo wengi wanaitumia. Kwa hiyo kwa miaka yote tumekuwa tukielekeza jitihada zetu huko. Japo imekuwa si kazi rahisi kwa sababu usomaji kuna wakati umekuwa ukilegalega, lakini bado tumeendelea kujitahidi. Hata hivyo, nadhani huu mwamko wa Kiswahili sasa na kutambulika kama lugha kuu ya Kiafrika, naweza nikasema, imeanza kuwafanya sasa wasomaji kuanza kutafuta kazi za Kiswahili. Na utaona kwamba hata tumekuwa tukianza kufanya tafsiri nyingi na nyingi kutoka lugha zingine kwenda Kiswahili, lakini kutoka kwenye Kiswahili kwenda lugha zingine, kwa sababu pia tunaamini kwamba hata sisi tuna mambo mengi ya kuyahadithia, kuhadithia ulimwengu.
Kwenda kwenye Kiswahili, Kwenda lugha nyingine,
Kwa hiyo tuna kazi zetu zinaendana namna hiyo.
Sawa sawa. Tutarejea tena kwako. Daktari, kuna hizi kazi vitabu hivi, kuna rafiki yangu mmoja pia, mimi nazungumza sana na marafiki zangu walioko nje huko. Alienda chuo kimoja akakuta vitabu vinavyo huwa tunasema kuna wakati sisi kama tunashindwa sana kusema kujiongeza kwenda kutafuta fursa za kufundisha Kiswahili nje. Alienda chuo kimoja akakuta kazi zina vitabu vinavyotumika ni yani ambavyo mara nyingine sisi huko hata hatuvitumii sana kufundishia. Nyie mnatumia vitabu gani huko ambavyo tunaona kina Mkuki hao wanahangaika?
Ndio, kuna
Lakini kuna wakati hivyo vitabu inasemekana huko nje havipo sana, wakati sisi tunasema huenda lingekuwa ni soko letu la vijana wetu wa Tanzania wanaoandika kazi za fasihi kuja kuuza huko.
Bila shaka sisi hapa tuna bahati kwamba ni lazima nije Tanzania angalau mara moja kwa mwaka. Kwa kama sasa hivi tunatumia kitabu ambacho nimenunua tuli Mkuki na Nyota cha buluu. Sikumbuki jina lake sasa hivi maana umenikamata. Nafikiri kilitengenezwa hivi karibuni, ni cha kufundishia wageni.
Nimekushtukiza. Kimeandikwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo, Kiswahili kwa wageni.
Dar es Salaam, ndio. Kiswahili kwa wageni, ni rangi ya bluu. Ndio sasa hivi tunatumia hicho. Lakini ni kweli kwamba zamani tulikuwa tunatumia kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa na Hinnebusch ambacho ni Marekani. Lakini nafikiri wakati ule ilikuwa hakuna vitabu vizuri kutoka hapa nchini. Lakini sasa hivi kwa miaka hii miwili iliyopita, mitatu, vipo. Kwa hivyo tunavitumia.
Tunavitumia.
Ndio.
Safi sana. Na mimi nimeandika vitabu kuhusu Kiswahili na vyombo vya habari.
Kweli.
Bila shaka kabla hujaondoka, uende ukafundishe Kiswahili tu.
Bila shaka ndio.
Vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya Kiswahili.
Bila shaka.
Kama unavyoona hivi tunatazamwa karibu dunia nzima, naweza kusema hivyo, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii TBC tunaifikia dunia kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Labda tuje kwenye sasa kwenye kazi hizo za fasihi. Tumeona zimetolewa, kuna mchango mkubwa sana wa hizi kazi. Labda tuizungumzie tuzo ya Abdulrazak Gurnah.
Gurnah. Ndio.
Tuliona kipindi fulani na akatajwa kwamba huyu ni Mwafrika wa kwanza kupata ile Nobel.
Ndio. Mimi kwanza niseme yeye ni Mwafrika wa kwanza katika miaka 20 iliyopita kushinda kwa Nobel. Kabla ya hapo alishinda Wole Soyinka, lakini ni zamani.
Sawa.
Kwa hivyo kwa hivi karibuni hakuja kuwa na Mwafrika ambaye ameshinda Nobel. Na aliposhinda tulifurahi sana kwa sababu huyu ni mtu hapa kwetu, amezaliwa Zanzibar.
Amehamia Uingereza alipokuwa kijana na ameishi kule, lakini katika maandiko yake yeye anaandika kuhusu Afrika Mashariki, anaandika kuhusu mwambao wa Afrika, kuhusu nchi bara lenyewe la Afrika, tamaduni, historia hasa anajikita kwenye historia ya Afrika Mashariki, lakini pia kuhusu watu ambao wanasafiri, wanahamia kwenda nchi za nje, hasa Uingereza.
tamaduni zake,
Kwa hivyo anakuwa anafuatilia historia zao. Lakini kitu kimoja ambacho kiliwashangaza wengi ni kwamba aliposhinda, watu wengi kule nje ya nchi kama hawamfahamu haishangazi. Maanake kawaida unapokuwa wewe ni mgeni, unakuwa ni mgeni milele. Kwa hivyo kama watu hawakufahamu hakuna shida. Lakini alikuwa hafahamiki hapa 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 nchini kwao. Watu wakasema ndo nani huyo?
Kila mtu anataka kujua, anamshangaa.
Kila mtu anataka kujua ndio nani. Ndio, bila shaka. Na kitu kimoja ambacho lazima nafikiri niwapongeze Mkuki na Nyota ni kwamba pale pale waka act, wakaleta vitabu vyake na kila kitu, lakini vilikuwa kwa Kiingereza. Kwa hivyo wakasema kwamba ili watu wengi waweze kuvisoma vitabu hivi, waweze kuelewa, kuna umuhimu wa kuvitafsiri, na ndio tukafanya kazi pamoja, tukatafsiri kitabu cha Peponi ambacho ni cha
Okay, kwa hiyo haya ni moja ya matunda ya kazi zilizotafsiriwa, si ndio?
Ndio.
Ni wewe ndio umetafsiri?
Mimi ndio nimetafsiri.
Ah, kongole.
Asante.
Bila shaka nani anaweza akaweza akaona moja ya kazi nzuri kabisa zilizofanyika hizi za kutangaza kazi zetu za Kiafrika. Asante sana.
Asante.
Hongera kwa kazi nzuri. Wakati mwingine nitakutafuta tufanye mimi huenda nikatembelea London huko tukaja tukaviona.
Asante sana. Basi bila shaka. Bila shaka.
Sawa, hongereni kwa kazi nzuri.
Asante sana. Yeah. Kwa hiyo nafikiri hivyo kama nilivyokuwa nasema kwamba alikuwa hajulikani hapa.
Sawa, sawa.
Na ni jambo la kusikitisha kidogo kwamba hakujulikana, nafikiri zaidi kwa sababu ya lugha. Lugha anayotumia si lugha ambayo sisi tumeizoea hapa.
Kwa hiyo inabidi machapisho mengine pia kama Mkuki, labda bila shaka mtakuwa na nani nyingine za kuendelea kutafsiri vitabu hivi.
Ndio, hiyo ni nia yetu, na hii ni kitabu cha kwanza tu na kipo sasa hivi tena, unaweza hata wewe ukakipata. Bahati mbaya sikukubebea, lakini kipo madukani nchi nzima. Kinaitwa Peponi na ni moja tu ya tuseme ni kazi ya kwanza Ambayo katika Kiswahili, lakini kutakuwa kuna kazi zingine ambazo zitaendelea, na si tu kwa Abdulrazak, lakini pengine pia waandishi wengine maarufu na walioko nje.
ambayo mmeifanya.
Kwa sababu kikubwa ni kuhifadhi na kusherekea na kupanua hadithi zetu zifike mbali, lakini na pia sisi wenyewe tuzisome.
Kabisa. Zamani tulikuwa tunasoma tu habari za kina Shakespeare, tunaona kama hizo ndio stories zimebamba kweli kweli, wakati kuna zipo ambazo zimeandikwa na Waafrika wenzetu nzuri kabisa na zimeandika utamaduni na mambo yanayotuhusu. Naamini ni moja ya kazi nzuri ambazo nafikiri tukiwa Watanzania tunatakiwa tujivunie. Asanteni, tutaendelea. Mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, ni kipindi cha Lulu za Kiswahili na mada yetu leo inahusiana na mchango wa kazi za fasihi. Tumejielekeza zaidi katika fasihi andishi, ijapo tunaweza tukagusa kidogo ikiwa muda utaturuhusu, na kwenye fasihi simulizi kidogo, labda riwaya na kazi tamthilia na kazi nyingine. Lakini kubwa hapa tunaangalia namna gani mchango wa kazi za fasihi zinavyotoa mchango mkubwa katika maendeleo ya Kiswahili. Na hapa niko na Daktari Ida Hadjivayanis, jina gumu kweli. Lakini pia yeye nimesema ni mhadhiri katika chuo kikuu cha SOAS kiko London, nchini Uingereza. Lakini niko na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uchapishaji ya Mkuki na Nyota, na tukiangalia pia makampuni yamekuwa na mchango mkubwa sana kuziendeleza kazi za fasihi kwa kuzichapisha, na kama tunavyoona moja ya kazi nzuri kabisa iliyofanyika ni hii hapa, na imetafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza kuja katika lugha ya Kiswahili ili maarifa haya yaliyomo humu yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na kama nilivyosema, tuzo za Mwalimu Nyerere hivi karibuni zilitolewa, na hebu tujikumbushe kidogo jinsi mambo walivyokuwa kule, na kija tutarejea hapa, kisha tutarejea hapa tutaendelea na mjadala wetu.
Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu imewadia. Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu imewadia.
Nitasoma sehemu ndogo ya kitabu kinaitwa Mwendo. Mwalimu mkuu alisema, shangazi yake Felicia, mtoto wako amevunja sheria ya shule kwa kutoroka kwa kipindi cha mwezi mmoja. Hatuoni sababu za msingi zilizomfanya ashindwe kuaga. Kwa hiyo tunamsimamisha shule mpaka tupate barua inayoeleza sababu ya utoro wake. Mchukue mtoto wako uende naye nyumbani. Moyo ulinipasuka pa, na hapa nilishindwa kupumua. Nilitaka kufa. Nilifikiria mwalimu mkuu alikuwa amesema niache shule. Hilo lisingewezekana. Shangazi alisema, mtoto tulienda kumcheza, tulimweka ndani kwa mafundisho na sasa amerudi shuleni. Mwalimu mkuu alisema, ni sheria mama, hakuna majadiliano, tafadhali ondoka naye. Nionyeshe sheria hiyo, shangazi alijibu. Nataka kuiona sheria hiyo inayozungumzia unyago, inayosema mtoto asifundishwe, asionyeshe njia. Mwalimu wote walimtazama shangazi, wakawa kama vile wamepigwa na bumbuazi.
Jina langu ni Amiri Abdalla bin Sudi, ndimi bingwa mshairi kwa Kiswahili mweledi, nizingae midawari katika zote biladi, ndo mimi Amiri Sudi, msoni jua juani, msoni jua juani, ndo mimi Amiri Sudi. Mzawa Kilwa Kusini, kuwayuza wanibidi, na nyati kitongojini, Kikole ndo yangu wadi, Mgindo ndo usulini, Mgindo kwa yangu jadi, ndo mimi Amiri Sudi, msoni jua juani.
Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu imewadia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimesimama hapa kwa kazi kubwa ya kukaribisha, kuongea, lakini nitaongea maneno machache kidogo kama njia ya kukukaribisha. Kwanza kukutambulisha vizuri zaidi kwa umati huu hapa na wote ambao wanafuatilia kwamba wewe mgeni wetu rasmi ambao ulikuwa rais wa Msumbiji kwa miaka 10, ulikuja Tanzania mara ya kwanza mwaka 1962. Sina hakika kama balozi wetu alikuwa amezaliwa wakati huo. Na ulikuja ukiwa mwenyekiti wa wanafunzi wa Msumbiji. Ulitokea Ufaransa. Na kazi yako kubwa ulikuja hapa mwezi wa 4 kuja kuhimiza vikundi mbalimbali vilivyokuwa vinapigania uhuru wa Msumbiji viungane kuunda chama kimoja cha kupigania uhuru wa Msumbiji. Ulikuja mwezi wa 4 ukaongea kwa niaba ya wanafunzi kuwahimiza, na kweli mwezi wa 9 1962 vyama hivyo vikaungana na kuunda Frelimo, na wewe ulikuwepo katika mkutano huo kama mwakilishi wa wanafunzi katika harakati hizo za kupigania uhuru wa Msumbiji. Kwa uongozi wako tu wa kisiasa na harakati zako ingetosha kabisa we kuwa mgeni wetu wa heshima, lakini kuna ziada. Wewe ndio kiongozi wa kwanza kuhutubia viongozi wote wa Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Nakumbuka umenong'oneza, umeishi Buguruni, umeishi Kurasini, umeishi Magomeni, na wakati tunakuja mimi kwa kweli barabara zimebadilika, lakini wananikumbusha, wananiambia ile Central Police Station iko hapa, na kweli ilikuwa pale pale. Wakati sisi wengine baada ya mabadiliko ya barabara kidogo tunashindwa kuiona. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa nakuomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na kuomba nikukaribishe pale ili uweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais mstaafu.
Mafanikio yangu mimi yanatoka kwa kazi iliyofanywa na wananchi, inatoka kwa mafunzo ambayo tulipata hapa Tanzania kwa viongozi Kwa viongozi wa Tanzania, pia kwa umma. Mahala popote ambapo tulitembelea, tulijifunza Kiswahili. Dodoma tulipokwenda kujenga kambi, Bagamoyo tulipokwenda kujenga kambi, Nachingwea tulipokwenda kujenga kambi, na mahala ya vituo Songea, Lindi, na kwa njia yote hii kutoka Dar es Salaam kupitia Morogoro, Iringa, Mbeya, Tunduma, kokote tulikuwa tunasoma. Mtwara, Mtwara, mahala ambayo tulijenga hospitali kubwa. Hata Kiswahili kimepelekwa mpaka Maputo kwa watu ambao walikamatwa na Wareno. Hao watu kule majela waliwafundisha Kiswahili. Watu wengi walijifunza Kiswahili, hawakuja Tanzania, lakini walijifunza kule majela. Ibo, huko Cabo Delgado, ni kisiwa kinaitwa Ibo, kulikuwa kuna wakamatwa wengi. Walijifunza Kiswahili. Kwa hivyo Msumbiji sasa watu wengi wanajua Kiswahili. Wa kwanza ni wale wafanya kazi kwenye mashamba ya mkonge ambayo walikuja Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Morogoro, Tanga na Unguja. Walikuwa wengi. Kwa hivyo Kiswahili kimeendelea, kinaweza kutumika kwa kisayansi, na mimi nafurahi kuona kwamba internet ina Kiswahili. Hotuba hii ambayo ninayotoa nilielewa kwa sababu nilikuwa na internet. Nikafungua neno hili, natoka neno hili kwa Kireno, nauliza kwa Kireno, wanajibu kwa Kiswahili. Haya. Kafu nikatengeneza hotuba hii. Kama tujuavyo, lugha ya Kiswahili ina historia kubwa katika ukombozi wa bara la Afrika. Vile vile, lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi katika Umoja wa Afrika. Hivyo, utoaji wa tuzo za ubunifu ni kuendelea kutambua thamani muhimu kabisa ya lugha ya Kiswahili hapa nchini na Afrika kwa jumla. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninawapongeza Watanzania kwa kutambua na kuenzi mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kukuza lugha ya Kiswahili.
Na kwa mara ya kwanza ndiyo imeanzishwa na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, na inaratibiwa kupitia na Taasisi ya Elimu Tanzania. Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu imewadia. Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu imewadia. Malengo: kukuza vipaji vya waandishi bunifu, malengo, na kuwatambua kitaifa, malengo, kuwazawadia waandishi mahiri, malengo, katika nyanja riwaya na ushairi.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko, na hakika tuliona kongamano, lakini tumefurahishwa na michango ya watu, kila mtu kwa nafasi yake, na kama ambavyo imekuwa rai ya Lulu za Kiswahili na wadau wa Kiswahili kwamba Kiswahili hiki hakitakiwi kuenezwa na mtu mmoja. Kila mtu kwa nafasi yake anayo nafasi, kama ambavyo tumeona watu wa Tanzania wenzetu wametoka hapa nchini, wako London huko Uingereza. Kazi kubwa ni utume na ubalozi wa kukitangaza Kiswahili huko, kazi nzuri kabisa. Sasa daktari, tuangalie, mara nyingi tumekuwa tukizungumza sana nafasi za tutazungumza tena kidogo kuhusu tuzo hii, alafu baadaye tutajielekeza pia katika kuangalia nafasi za balozi zetu. Bila shaka mko karibu pale na Daktari Asha Rose Migiro.
Ndio.
Nilizungumza naye kipindi kile tarehe 9 Disemba alikuja kupanda mlima Kilimanjaro, nilimuona kule akiwa amechoka sana, lakini baadaye aliposhuka nilimpigia simu tukazungumza, na akasema moja ya kazi kubwa mnayoifanya kule ni mnashirikiana kwa kiasi kikubwa kukitangaza Kiswahili. Nafasi za balozi zetu zikoje huko?
Sawa. Kuna mimi nachofahamu ni kwamba Dr. Asha Rose Migiro alitukaribisha walimu wote wa Kiswahili ambao tunafanya kazi Uingereza. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kwa walimu ambao kama sisi ambao tuko kwenye vyuo vikuu, lakini pia Kiswahili kinafundishwa kwenye vituo vya lugha ambayo inaitwa ni language centers. Kwa mfano kama University ya Cambridge ina language center na Edinburgh, na pia kuna vyuo vidogo vidogo ambavyo pia vina Kiswahili. Kwa sisi wote alitukaribisha na akataka mawazo yetu ya jinsi ya kufanya naye kazi ili kukikuza Kiswahili, Kiswahili kipate kuendelea zaidi. Na nafikiri ni jambo ambalo bado anaangalia jinsi ya kuendelea nalo. Alikuwa na mawazo ya labda kufundisha Kiswahili ubalozini, lakini sifahamu amefikia wapi amekuwa hilo. Na pia nafikiri zaidi ni hivyo.
Sawa sawa. Na kwenye upande wa ninyi, upande wa fursa, mfano kuna vijana wengine wanasema nyie kina Victor kila siku kwenye Lulu za Kiswahili mnasema fursa fursa. Vipi vijana wakipambana huko, kwa jinsi unavyoona, wana fursa za kupata kwenye vyuo vingine huko tofauti na aidha hicho unachofundisha wewe au kwenye vyuo vingine?
Ndio, kwa hivyo kuna kama chuo changu, lakini pia kuna vyuo vidogo vidogo vingi ambavyo vinafundisha Kiswahili. Lakini pia kuna inakuwa ni kama idara ya mambo ya nje ya Uingereza, ambapo wao kama mfanyakazi wao anakuja kufanya kazi huku Uingereza lazima afundishe, huku Tanzania lazima afundishe Kiswahili au Kenya. Kwa hivyo kuna vijana nawafahamu mimi ambao wanatoka Dar es Salaam wanafundisha Kiswahili kwa mabalozi kabla ya kuja huku, wanafundisha kwenye vyuo vidogo vidogo pia. Ndio.
Sawa sawa. Turejee kwako kaka Mkuki. Kuna wakati ambapo ukiwasikiliza vizuri pia watu wanasema tunakuwa na miswada yetu ya kuchapishiwa kazi zetu za fasihi, lakini wachapaji kuna wakati wana lugha yao moja kubwa ya kusema mswada hujakidhi vigezo. Kama anasema kama hiyo imekuwa kama silaha hivi ya kuwakatalia kazi zao. Ni kweli?
Si silaha, japokuwa unajua moja ya changamoto kubwa katika uchapishaji ni, au pengine ugumu wa kazi ya kuchapisha ni kusema hapana. Kwa sababu sisi wachapishaji mara nyingi tunasukumwa kwenda kwenye kufanya kazi hii kwa sababu ya mapenzi ya uandishi na waandishi kwanza. Kwa hiyo wakati unapojikuta unasema hapana kwa mtu ambaye unampenda au kwa kitu ambacho kabisa unajua kwamba labda pengine huyu ni mwandishi ambaye labda hajafika muda wake wa kuchapishwa au mswada wake haujafika katika ubora wa kwamba kuwa kitabu, lakini wakati huo huo hutaki kumvunja moyo, unajua, kwa sababu unaogopa kwamba hapana yako inaweza ikaenda kuzima
ndoto zake kabisa
kabisa. Kwa hiyo unatafuta namna gani sasa umwambie kwa namna ambavyo ataweza kukuelewa na asivunjike moyo. Kwa moja ya changamoto kubwa au ugumu mkubwa wa kazi yetu ni kusema hapana. Sasa vigezo, kwa mfano sisi tunachofanyaga mara nyingi kwa kadri ya uwezo wetu ni kwamba tutajaribu kukaa na mwandishi, tutampa mrejesho wa kazi yake kwamba kuna hapa na hapa ambapo panabidi paboreshwe, na pengine siku za usoni mswada ule ule hata au mwingine kama atakuwa anaofanyia unaweza ukachapishwa. Lakini ile changamoto ya kusema hapana ni kuna vitu vingi. Kuna swala la kuwa tu na rasilimali za kutosha. Kuna wakati mwingine kwamba kazi yenyewe pengine aidha kuna kazi zingine za namna hiyo tayari zipo kwenye Kwa hiyo hamna haja ya kazi ile tena kuingia kama ilivyo, au inahitaji maboresho makubwa sana.
Sawa.
Lakini hiyo kwa kweli si silaha, japo inaweza ikatafsiriwa namna hiyo, kwa sababu wakati mara nyingi unaposema hapana, yule anayeambiwa hapana naye anakuwa
Alishatengeneza malengo yake.
Yeah.
Labda kingine ambacho kinakosekana nafikiri labda ni elimu, kwa sababu kuna na mimi niliwahi kupitia hiyo changamoto. Kuna mtu aliniletea kazi akaniambia naomba nisaidie kuihariri. Nikamwambia hii bado haijafika hadhi ya kuwa kitabu. Hizi tunaweza tu tukaziita ni notes labda. Alikuwa mwalimu na hakunielewa sana, akafikiri naringa.
Nadhani ndio.
Niambia tu wewe unaniringia. Lakini ninafikiri labda kuna namna ambavyo mnaweza mkafanya ya kutoa elimu kwamba hivi tafsiri ya kitabu ni nini, kwa sababu si kila notes zinaweza kuwa kitabu.
Ni kweli kabisa. Na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya, bahati mbaya naweza kusema si kwa kiasi kikubwa, lakini ni moja ya malengo makubwa ambayo tunataka tuanze kufanya zaidi, hususan kwa sababu sasa hivi walau teknolojia inatusaidia kupunguza hata gharama na pia inaweza kufikia wengi. Ni kuanza kufanya workshops na elimu kwa waandishi wachanga hususan kujaribu kuwapitisha kwenye safari ya kuwa mwandishi, kwenye mchakato wa kuwa mwandishi, kwamba kwanza safari yenyewe si fupi, si ya haraka. Maanake pia kuna changamoto hiyo kwamba mtu anakuta tu ameandika kwa mara ya kwanza, hajawaonyesha wengine wawili watatu wampe maoni, moja kwa moja amekwenda kwa mchapishaji. Unapokwenda kwa mchapishaji unatakiwa uwe katika hatua ya yani kitabu yani umechekecha kila namna.
Hatua ya mwisho
Sababu naye ndio tutaifanyia kazi vile vile, lakini kumbuka kwamba unapokwenda pale wale watu kwanza wameelemewa na kazi, pili kuna gharama nyingi za kuboresha na kuendeleza mswada kabla hujawa kitabu, na gharama za baada ya ule mswada kuwa tayari kwa kitabu. Kwa hiyo inapokuwa kwamba kwa hiyo kuna kaushindani fulani. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba mswada wangu unaenda kushindana na mingine. Kwa hiyo lazima mimi ni unoe vya kutosha kuhakikisha kwamba yani unaweza
Unakidhi vigezo na unakuwa na sifa.
Kama ulivyosema ni elimu, lakini kwa kweli sisi binadamu tunatafsiri vitu tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine mtu unaweza kuhuzunika kwa sababu tu ni hulka.
Sawa.
Naweza kuongezea kitu haraka haraka kidogo. Mimi kitu ambacho nimeona labda naweza nikasema ni kwamba sijui kama watu hawa wanaoandika wanasoma sana. Kwa hivyo kwa mfano jinsi unavyozidi kusoma, kwa hiyo mfano kama utasoma kitabu hiki leo, utasoma kazi ya Abdilatif Abdalla kesho, kazi ya Faruk Topan, hawa waandishi Kezilahabi, nafikiri ile kusoma inakuonyesha exactly, inakuonyesha na pia inakupa njia ya kuwa na masimulizi ambayo itakufaa wewe. Kwa sababu kama mfano leo ukimsoma Chimamanda, kesho ukamsoma Ishiguro, wanaandika kwa njia tofauti. Kwa hivyo kuwasoma watu hawa wote utaweza kufikiria zaidi kwamba mimi nafikiri napenda kuandika kwa aina hii. Na kila mwandishi atakwambia mimi nimevutiwa na jinsi anavyoandika sijui nani niseme Chimamanda, na ndio nafuata njia ile. Sasa sisi tunakuwa mara nyingi hatusomi, hatupendi sana kusoma. Kwa hivyo unaandika
unaanza tu kuandika, maarifa yanakuwa na mawanda madogo.
Ndio, ndio maana inakuwa ni notes, unakuwa umejiandikia, lakini kama ungekuwa umesoma, mfano mtu ambaye amebobea kwenye kuandika, inajenga njia yako wewe mwenyewe ya kusimulia.
Sawa. Asante sana. Na mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokuambia, tuna chama cha Kiswahili duniani CHAUKIDU, chama cha ukuzaji na kuendeleza Kiswahili kwa ujumla wake. Kama utakumbuka majuma mawili yaliyopita tulizungumza na rais wa chama hicho, Daktari Filipo Lubua. Na hakika chama hiki kinaendelea kupata mashiko na katika nchi mbalimbali kimezidi kuenea zaidi na kupata wanachama na wajumbe zaidi. Na sasa tuelekee Burundi kwa kifupi. Nimezungumza na wadau wa huko, watuambie maendeleo ya Kiswahili huko, na kisha tutarejea hapa kumalizia kipindi.
Asante sana ndugu Dr. Victor Elia kutoka Tanzania kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumzia maendeleo ya Kiswahili. Mimi jina langu ni Gordon Ndayikengurukiye kutoka Burundi. Ni mwanafunzi wa uzamili katika Chuo Kikuu cha Walimu nchini Burundi, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha kuendeleza Kiswahili nchini Burundi cha Kukibu, pamoja na kuwa mjumbe wa bodi ya CHAUKIDU na mwakilishi wa chama hicho nchini Burundi.
Maendeleo ya Kiswahili nchini Burundi, tunajivunia hatua tunayoifikia tangu kifundishe mwaka 1975. Kwa sasa naweza kusema kwamba kinafundishwa mpaka vyuo vikuu vyote nchini Burundi, iwe ni vyuo vya serikali au vyuo vya watu binafsi. Kuna pia kwa sasa kinafundishwa vizuri na walimu waliosomea Kiswahili kuanzia shule ya msingi. Kuna wengine waliosoma Kiswahili sanifu kupitia vyama vya Kiswahili. Na sasa tunajivunia hatua ya kuwapata walimu waliomaliza uzamili au mahiri katika lugha ya Kiswahili. Kwa sasa ni wapo 11. Kuna waliosomea hapa Burundi 9, kuna wengine wawili waliomaliza Afrika kupitia mpango na mradi wa Umoja wa Afrika kule unaoitwa PAU, Pan African University kule Cameroon. Wapo. Hiyo hatua ni nzuri ambayo wanafunzi miongoni mwao walimaliza kutoka Chuo Kikuu cha Walimu NS Burundi na wengine walisoma kutoka Chuo Kikuu cha Burundi. Sasa kuna idara za Kiswahili. Idara za Kiswahili katika chuo cha Burundi, chuo kikuu cha walimu, ambazo zinashughulika na ufundishaji wa Kiswahili pamoja na Kirundi, kwa sasa zinaendelea vizuri, na kesho yake nina imani kwamba tutaweza kupata idara ya Kiswahili ambayo itakuwa imefungua udaktari, kwa sababu umahiri tayari chuo kikuu cha walimu NS kina idara ya Kiswahili ambayo inafundisha mpaka shahada ya umahiri. Kitu cha pili ni kwamba kuna vyama vya Kiswahili vinajiendeleza, vinakiendeleza, vinakienzi Kiswahili. Kuna cha Kukibu, chama cha kuendeleza Kiswahili nchini Burundi. Kuna cha Wakibu, kanda ya Chawakama nchini Burundi. Kuna Sapros Burundi. Kuna cha Wakivibu, chama cha walimu wa Kiswahili vyuo vikuu Burundi. Kuna cha Wakisebu, chama cha walimu wa Kiswahili sekondari ambacho kimefanikisha kongamano la kwanza hivi karibuni, kilifanikisha tarehe 11 Aprili mwaka huu. Kuna EACSIDA kinafundisha Kiswahili na Kiingereza, kuna cha Warundi, chama cha wanahabari, kuna pia Balukibu. Sasa maendeleo ya fasihi yanatumika kwa namna ambayo walimu hutumia nyimbo na shairi kwa kuwafundisha Kiswahili wanafunzi pale wanakofundishia. Lakini pia kuna waimbaji, kuna kundi la taarabu Burundi ambalo ni la zamani linaendeleza Kiswahili kwa nyimbo, lakini kuna wanasanaa za mziki wanaoimba katika lugha ya Kiswahili. Nafikiri unaweza kuwajua wengi. Kuna Kidumu anaimba kwa Kiswahili, kuna na wengine wapo wanaoimba katika lugha ya Kiswahili. Kuna Fizo na wengine wa hapa ambao wanajiendeleza kwa lugha hiyo. Mimi kama mjumbe wa bodi, nafasi yangu ninaitumia katika kuwahamasisha Warundi kujiunga na wasomi, waandishi, wafanyabiashara wa kutoka kanda ya Afrika Mashariki, hasa hasa pale palipo wazawa wa lugha hii ya Kiswahili, ili waweze kunufaika, waweze kupitia hatua walioipitia, waweze kujiunga na waandishi, waweze kujiunga na wanahabari na walimu wengine, ili maarifa atakayoyapata warudi kuyatumia hapa Burundi katika maendeleo ya Kiswahili nchini Burundi, ambayo maendeleo ya Kiswahili nchini Burundi ni maendeleo ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni maendeleo ya Afrika nzima. Kitu kingine, unajua kwamba wahenga walisema kwamba ukitaka kufika mapema nenda wewe mwenyewe, lakini ukitaka kufika mbali nenda na wengine. Hiyo ni hatua ambayo ya kwanza inahitajika sana na ninaitumia ili waweze kujiunga na wengine katika hatua hiyo, wataweza kabisa kurudi na kusaidia katika maendeleo mengine. Kuna waandishi sasa wa vitabu, sijafanya uchunguzi, lakini namjua ndugu yangu anaitwa Eric Niyongabo. Alishaandika kitabu kinaitwa Raha na Karaha, na nilisikia kwamba kuna kitu kingine na kiandika, lakini sijui kwamba alishapata idhini ya kukichapisha ili kiweze kufika Sokoni na watu wajivunie kukisoma na kukipitia. Naweza kukuambia mambo machache kuhusu Kiswahili nchini Burundi ni hayo. Lakini naweza kukuambia kwamba sokoni Kiswahili kinatumika sana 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 sokoni, hasa hasa pale penye wafanyabiashara kutoka kata za Uswahilini. Kiswahili kinatumika kanisani. Kiswahili kinatumika misikitini. Kwa Waislamu najua ni lugha ya kutumia, ni lugha ya kuhubiri, ni lugha ya kuzungumza. Na pengine Kiswahili kinatumika kwa makondakta. Kiswahili hiyo ni nafikiri si kitu kipya hapa Burundi, kwa sababu kwa makondakta kutumia Kiswahili wanajivunia sana kutumia Kiswahili kuliko lugha nyingine. Naweza kuambia kwamba pia Kiswahili kilipitishwa na serikali mwaka 2009 kuwa ni lugha rasmi nchini Burundi baada ya kuingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka tarehe mosi mwezi wa 7 mwaka 2007. Asante sana.
Na mtazamaji, kama unavyoona hakika Kiswahili kinazidi kuchanja mbuga. Huko ni Burundi, na juma lijalo bila shaka tutakuwa katika nchi nyingine, na nia yetu ni kukuonyesha namna gani Kiswahili kinazidi kukua dunia nzima. Na baba wa taifa alikuwa na maono kwamba siku moja Kiswahili kitakuwa lugha ya Afrika, na ndiko tunakoelekea. Lakini sisi maono hayo tunaendeleza zaidi na kupanua wigo na kuhakikisha kwamba kila kona ya dunia tunakuwa na mtu anayezungumza lugha ya Kiswahili. Kwani Kiingereza ilikuwaje? Mbona leo ni karibia ndio tunaweza tukasema lugha kubwa zaidi duniani inayotumika katika sehemu nyingi, na sisi tunaamini ipo siku Kiswahili kitakuwa lugha ya dunia, au sio kaka Kuki?
Naam, na kabisa kabisa, na kwa muda mfupi kuliko Kiingereza.
Inawezekana kabisa hilo. Kabisa. Na tunatamani siku moja hii ndio lugha namba moja. Kwani inashindikana wapi? Nadhani haiwezi kashindikana. Ni mipango na mikakati tu.
Kabisa.
Sawa, sasa tunakaribia mwisho kufunga kipindi chetu. Ulikuwepo kwenye hizo tuzo za juzi hapa. Bila shaka uliona jinsi watu walivyokongamana. Labda unaonaje mchango wa tuzo hizo katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili?
Kwa kweli mchango wa tuzo ni mkubwa mno kwa sababu tuzo ni kuenzi kazi. Kwa hiyo itachofanya ni kwamba itachochea uandishi, lakini itachochea ushindani katika uandishi. Kinachofanyika hapo ni kwamba kitaongeza waandishi kuwa wengi, kwa sababu sasa hata wale walikuwa wamevunjika moyo na nini wanaona kuna kitu fulani. Waandishi wengi kitu cha kwanza kabisa wanataka tu kuthaminiwa kwanza kazi yao, na hii ni tuzo ya kitaifa.
Sawa sawa.
Unapokwenda pale kwenye stage kupokea zawadi yako, ina maana taifa limetambua kipaji chako, kazi yako, na kwamba taifa linaamini kabisa kwamba wewe ni mwandishi bora wa kujivunia.
Kabisa mchango wako. Sawa.
Na hiyo ina maana kubwa sana kwa waandishi, lakini hata sisi wengine tuliokuwa kwenye tasnia, kwa sababu inaheshimisha kazi yetu pia. Naam. Kwa hiyo yani kwa kweli inatia moyo sana.
Inatia moyo.
Kwa hiyo sisi tunaona kama vile ilichelewa lakini tunashukuru imefika.
Kwa hiyo inabidi kuongeza kasi zaidi.
Naam.
Na maswali mawili haraka haraka kuhusu tuzo hizi bila shaka.
Ndio.
Kaka Mkuki hapa amezungumza kanaona kama tulichelewa. Hizi tuzo binafsi unazizungumziaje namna ambavyo hakika zinahamasisha? Niliona hata vijana waliopokea, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shabani Maulidi pale amebeba ile, unaona kwamba ndio
Ndio. Yani sijui nikwambieje, mimi nilikuwa nimekaa pale na nakumbuka kuna vijana watatu ambao mmoja wao alishinda, walikuwa wamevaa suti. Yani vijana watanashati ile kwamba hata huwezi kufikiria kwamba watakuwa wanaandika, utafikiri watahisi kama watakuwa kwenye malaptop tu, yani watakuwa na vitu fulani tofauti.
kabisa wa kawaida.
Walivyoruka, walivyokumbatiana, wakaenda kupokea ile zawadi. Halafu kitu cha kwanza walichofanya wakaenda kwenye stalls kununua vitabu. Wakasema tumepata hii zawadi yetu sisi, wakanunua. Nikasema Mungu, kwa hivyo kuna watu ambao wanapenda kusoma, wanapenda kuandika, na nafikiri hii tuzo imewapa ari, imewasisimua zaidi.
Sawa sawa.
Yaani hii tuzo ni kitu ambacho nakubali kimechelewa, lakini pia kimeonyesha kwamba fasihi ina thamani, Na fasihi ni muhimu na kwamba serikali yetu inatambua hilo.
Sawa kabisa.
Na nafikiri kongole kwao, kazi nzuri sana.
Hakika.
Wizara ya Elimu.
Kongole kwa serikali pia.
Wizara ya Elimu wamefanya kazi sana, bila shaka.
Hakika tumeona na Profesa Mkenda, niliona wadau wengi pale, hakika ilifurahisha Sawa.
sana.
Sasa swali la mwisho kabisa, maandalizi ya siku ya Kiswahili duniani huko London yakoje?
Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio tutakwenda House of Lords na pia tutakuwa sisi hapa tutakuwa zaidi House of Lords na SOAS University of London. Kwa hiyo tunafanya kama sherehe hivi fupi na wanafunzi na tunaalika watu wanaongea Kiswahili pale nchini na pia tarehe kawaida mwezi Oktoba tunakuwa na kongamano la Kiswahili la kimataifa inaitwa Baraza. Kwa hivyo kawaida tunajaribu kama kuziunganisha hizi pamoja. Ndio.
Aha.
Yeah.
Nitamani utaniambia karibu.
Bila shaka karibu sana. Umesema utakuja. Kwa hivyo lazima
Kwa nilishasema.
Kwa hivyo mimi najua lazima utakuwepo, tutakupokea.
Au sio?
Tutakusubiri kabisa.
Haya basi, mimi nitamwambia na mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba.
Muhimu sana.
Mdau mzuri kweli wa Kiswahili. Bila shaka umtumie kadi special.
Bila shaka tutamtumia kadi na wewe pia itabidi uje. Sababu ukijaliwa lazima.
Sawa basi, mimi niwashukuru sana kushiriki kipindi hiki.
Sisi zaidi.
Asanteni sana. Tumezungumza mambo mazuri kabisa kuhusu mchango wa kazi ya fasihi. Bila shaka kakangu Mkuki, mtaendelea kuwaunga mkono waandishi vijana wachanga kama ulivyosema wewe mwenyewe, mkiwabeba wale mkajua kwamba ni wa kwenu, hakika nchi itakuwa na waandishi wazuri wa vitabu. Na kama tunavyosema siku zote, hivi vitu mara nyingine tumechelewa, lakini bado tunayo nafasi nzuri tukaandika vitabu vinavyohusu utamaduni wetu, vinavyohusu mambo yetu, uchumi wetu, maendeleo yetu na vitu vingi vizuri, kuliko kusoma vitabu tu vya kimagharibi huko ambavyo vingine siku hizi tunaletewa mpaka mambo yasiyotufaa.
Kweli, kweli kabisa.
Kabisa. Nawashukuru sana. Asante sana daktari.
Asante zaidi.
Wasalimie London ukirudi.
Tutawasalimia.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Na hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika Lulu za Kiswahili. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshirikiana na mimi kuletea kipindi hiki, asante na kwa heri kwa sasa.
Amani za Afrika, Kiswahili namba moja. Hii ndiyo lugha yetu, asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili.
Mimi najivunia Kiswahili. Mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa. Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania. Mimi najivunia Kiswahili. Mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa. Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania. Hayati Nyerere katika awamu ya kwanza alisisitiza matumizi ya Kiswahili katika nyanja zote yazingatiwe bila kupuuzwa. Naye Rais Mwinyi katika awamu ya pili aliitetea na kutumia lugha hii kwa kujivunia kuwa lugha hii ni bora. Rais Mkapa awamu ile ya tatu hakuwa nyuma kutumia Kiswahili katika Shughuli zote na mikutano yake yote. Akaja Kikwete katika awamu ya nne, aliwasihi watu watumie Kiswahili katika majukumu ya kila siku mahali pote.
Mimi najivunia Kiswahili. Mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa. Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania. Mimi najivunia Kiswahili. Mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa. Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Hayati Magufuli katika awamu ya tano alikuwa mfano ulio bora sana jama. Alijivunia Kiswahili hiki ndugu, lipokuwa Tanzania na nchi nyinginezo, alikuwa akitumia lugha hii Kiswahili bila woga wowote, akiwa rais lijivunia. Rais wetu wa sasa mwanamke huyu shupavu Samia Suluhu, naye ni mfano bora, amekuwa kinara wa kutumia Kiswahili tena kile fasaha na pia chenye kuvutia. Amekuwa akiwakemea waharibifu wa Kiswahili wanaotumia lugha hii ovyo ovyo.
Sijui watu wanaoandika vichekesho nini, sijui nini nini kwinyo, sijui nini nini kwinyo. Si wa zamani tunajua kwinyo mlio wa kuku, leo kwinyo ndio inatumika kwenye Kiswahili.
Waache mara moja na watumie lugha fasaha.
Mimi najivunia Kiswahili. Mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa. Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania. Mimi najivunia Kiswahili. Mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa. Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Wito wangu kwa wananchi wote, tujivunie na kuithamini lugha ya Kiswahili katika shughuli zote. Lugha ya Kiswahili itumike. Viongozi wa vyama vya siasa, serikali, bunge, viongozi wa dini, walimu, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha tunafundisha lugha ya Kiswahili kwa wenyeji na hata wageni wanapotutembelea nchini. Asanteni.
Mimi najivunia Kiswahili. Mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa.